Jina langu ni Boniface Mwangi na mnajua kwamba nasimama kiti cha urais, ndagombea 2027, and I'm announcing that I want to do a Meet the People tour. Nataka kutembea katika mitaa zenyu, niwasikize. It's a listening tour, niweze kuongea na Wakenya tujue kwamba shida za Kenya ni nini and how can we solve those issues. That's why I'm doing this video, because I need you to invite me to your community. We can hike together, tukule pamoja, tucheke pamoja na pia tulie pamoja, tujue ni nini tunaweza fanya kuendeleza Kenya yetu mbele. To do a listening tour across the country is gonna cost a lot of money and I need you to support me because I can't do it by myself. Kutoka ni announce nasimama president, I use some of my money and my friends' money to do this. But now I'm appealing to all Kenyans to come together to be able to support this work. Let me tell you, for example, the IEBC says kusimama president, you have to spend 4 billion shillings. I don't think we need that much money to do that, because kura yako ni ya bure kunipigia kura yako. The money that I need actually is resources to go around this country. Nikuje Mombasa, niende Turkana, nifike Mandera, niteremke Elgeyo Marakwet, nitembee Kenya mzima, nizungumze na Wakenya. So ndio naomba kwamba mnifadhili na mnisupport kutembea Kenya mzima. Ukweli wa mambo ni kwamba mtu yoyote ambaye anakuhonga, anakupa pesa ndio umpende ama umpigie kura ni mkora na ni mwizi. There is not a single person, not only in Kenya but globally, who uses the money to campaign. Na most likely ile pesa ambayo anakupa ameiba kutoka kwa serikali. Hakuna mtu ambaye Kenya hii ambaye anaweza kuambia mimi ni mwanasiasa na mimi ni bilionea. Kama yeye ni bilionea, ni pesa ya wizi. Full stop. I want to get into the presidency to fix this country and to work for Kenyans, not to steal. And so ule sasa anasema, oh, tumia do yako. Do yangu, hata hiyo do yangu kidogo hawezi nitosha kutembea Kenya mzima. So I'm asking for your support. I'm going to be very transparent. Ile do mtanipatia 10 bob, 20 bob is going to a particular account that can be audited anytime you want. So naomba mnisupport. Ile pesa mnanipatia haikuji kwa mfuko wangu. Naenda kulipa my security team, the media team. Kila shilingi ambayo utanipa, nita account for it. And I'm ready to come to your community to answer all your questions. Tunataka watu ambao wanapenda nchi hii wa fix nchi hii. You and I can fix this country because we love this country. And I'm excited because this is doable. Pamoja tunaweza maliza ufisadi, ukora, and we just have a better country for all of us. Our kids, the Gen Z. The truth is, money in politics is a new thing. It was never there. Wanasiasa wameiba sana sana sana. Wanahonga kila mtu. Tunataka clean politics, siasa safi, bila ukabila, bila ukora na bila.